Principle of forecasting. Principle of forecasting. Forecasting ni kanuni ya kuona mbali. Forecasting ni kuona mbali. Principle of forecasting. Kanuni ya kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaambie, kati ya vitu vinavyowakwamisha vijana wengi leo, wanaishi sasa hawajui wanakoenda. Na ndiyo maana swala la vision ambalo lilikuwa msingi sana kwenye unaoa nani na unaolewa na nani, sasa hivi nobody cares kuhusu vision. Na mara nyingi nawaambia wadada wengi sana, mkaka akija kwako anakupenda, awe ana six packs, amepaki Mercedes hapo nje, swala la kwanza lisiwe anafanya kazi wapi, ana shilingi ngapi na anaonekana vipi. The first question should be, what is your vision? Geoffrey, unajiona wapi miaka 15 ijayo? Akijibu hilo swali na anakupenda sana, nenda swali la pili, unajiona wapi na mimi? Unatuona wapi? Sio nataka na mimi niwe sehemu ya maisha yako. Akishindwa kujibu hilo swali, maana yake hana nini? Hana vision. What is vision? Where do you see tomorrow? Sio tomorrow ya maana tarehe 12. Tomorrow ya future. Ukiwa na mkaka, kwa nini nasema wadada ni vizuri kumuuliza mkaka vision? Kwa sababu mwanaume by divine design, mwanaume kwa mpango wa Mungu ametengeneza kuwa a leader. Familia na mama ina push vision ya baba. Sasa kwa nini ndoa nyingi sasa hivi zinayumba? Baba hana vision. Mama anahangaika, inabidi sasa awe na vision mbadala. Baba akigundua mama ana vision mbadala anakataa. Hiyo sio vision. Hii mimi ndio baba. Ukishaona baba anajitambulisha mwenyewe, mimi ndio baba, akashafeli. Naomba nirudie. Ukishaona baba yote anajitambulisha yeye mwenyewe kwamba mimi ndio nani? Mimi ndio baba. Ukishaona mume yote anajitambulisha yenyewe, mume nani hapa ndani? Mume nani? Mimi ndio mume. Mimi ndio kio. Ukishaona anajitambulisha mwenyewe, biashara imefanya nini? Imekwisha. Watoto wanajua wewe ndio baba, haihitaji introduction. Mume anajua, mke anajua wewe ndio mume, haihitaji utambulisho. Ukishaona unatambulisho, manake Yesu alisema hivi, ufalme ukifitinika inakuwaje? Alisema kama mimi ni pepo na pepo akamtoa pepo, manake ufalme umefanya nini? Umefitinika. Yesu alisema haya maneno. Wewe ni baba, tunakujua. Sasa umeona kwamba unapungua, unaanza kujitambulisha. Umeisha. Principle of forecasting, unaona wapi kesho yako? When it comes to shule uliosoma. Umesoma uchumi, unajiona wapi kesho ukisolve matatizo ya uchumi? Let me tell you, elimu yoyote ambayo haitatui tatizo fulani, hiyo elimu ni useless. Kuna mtu ananielewa? Elimu yoyote imedesigniwa kusolve tatizo, na ndio maana unasikia kuna curriculum change, kwa sababu tulikuwa tunasoma vitu ambavyo havisolve tatizo la mtu yoyote. Wewe kumjua Kinjekitile Ngwale kumekusaidia nini maisha yako, kama sio kimekufundisha umbea? Wewe kujua kwamba dunia inazunguka na inajizungusha, ulivyoelewa ukajikuta wewe ndio una kizunguzungu kabisa, haijakusaidia chochote. Wewe umeshindwa hivi, nazunguka au unazungushwa? Mpaka leo unashindwa kuelewa. Umejikuta na wewe maisha yanakuzunguka tu. Wenzetu wako kwenye creativity huko. Elimu yoyote isiyo solve equation ni useless. Ni useless. Na mna neema nyie. Sisi tulisoma Kibanga kampiga mkoloni. Tusoma hiyo hadithi. Sasa kama umesoma, unajiona wapi mbele? Forecasting yako, unajiona ukisolve matatizo yapi? Na hiyo elimu yako. Au wewe mwenyewe ni tatizo, unataka usolviwe?